Kwa taarifa kamili za mbiu ya KTN, jina langu ni Ali Manzu. Balozi Bethuel Kiplagat ambaye wakati mmoja alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano TJRC ameaga dunia. Kiplagat ambaye utendakazi wake serikalini ulikumbwa na kashfa mbalimbali alifariki mapema hii leo alfajiri katika hospitali ya Nairobi ambapo amekuwa amelazwa kwa muda mrefu akipokea matibabu. Mwanahabari Duncan Khaemba anatupa taarifa hizo za kifo chake pamoja na historia na wasifu wa marehemu Bethuel Kiplagat.
Marehemu Balozi Kiplagat alihudumu katika utawala wa Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi kama balozi mwenye usemi mkubwa kwa miaka 13 kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1991 alipokuwa balozi katika mataifa ya Ufaransa, Uingereza na pia katibu wa kudumu enzi hizo katika Wizara ya Mambo ya Kigeni. Mwaka 2003 hadi 2005 aliteuliwa mjumbe maalum wa Kenya kwa taifa la Somalia lililokuwa limezongwa na tandabelua. Msukumo wa kutafuta amani ulipokuwa umeanzishwa na jamii ya kimataifa kwa ushirikiano na taifa la Kenya. Kwenye risala yake ya rambirambi, Rais mstaafu Daniel Moi amemtaja marehemu Kiplagat kama Mkenya mzalendo aliyejitolea kwa moyo wake wote kulihudumia taifa. Ameongeza kwamba ni kutokana na unyenyekevu na upendo kwa nchi yake uliomwezesha kupanda daraja na kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Marehemu Kiplagat mwenye tajriba nzito alihudumu serikalini kwa muda mrefu kama mfanyikazi wa umma. Kuteuliwa kwake kama mwenyekiti wa TJRC kulizua tetesi kuhusiana na madai ya kuhusika kwake katika matukio kadhaa ya ukiukaji wa haki za binadamu, hususan mauaji ya halaiki ya Wagala huko Wajir mwaka 1984. Baadhi ya makamishna waliokuwa wameteuliwa pamoja naye wakijiuzulu baada ya Kiplagat kusalia mwenyekiti.
Kitu nimesema ni kwamba mimi sina hatia.
Kashfa hazikukoma hapo. Hata tume hiyo ilipokuwa inaandaa ripoti yake ya mwisho, migawanyiko iliibuka, huku Kiplagat akilaumiwa kwamba baadhi ya watu mashuhuri walikuwa wameondolewa kwenye ripoti hiyo na kuwafanya tena makamishna wengine kukataa kutia saini kuidhinisha ripoti hiyo. Mgogoro uliozidi kuiandama ripoti hadi wa leo, kwani licha ya kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kuwasilishwa bungeni, bado mapendekezo ya ripoti hiyo hayajatekelezwa, bunge likilaumiwa na kulaumiana pia.
Hiyo report tulipokea na Kibaki tukiwa sisi tunaondoka kwa serikali. Sasa nyinyi mmekaa kwa kule kwa bunge miaka 4, bado nasema watu utaweka kwa bunge ijadiliwe.
The first thing is just prioritizing the order paper of the House so that this report it's at least debated. So the House Business Committee is the one that schedules business for the House. And who chairs the House Business Committee is the Speaker of the National Assembly. So you can roughly guess where the blame lies.
Actually, the majority leader is the one who is responsible in terms of advancing the government agenda. If the government is not committed, is not interested, he'll be lobbying. He'll be lobbying to make sure that you frustrate that agenda does not see the floor of the House. So really, in this case, you've gotten an answer. I don't have to tell you.
Every committee of the House has not less than 13 members of the opposition. What is their business in the House?
What we believe is that it was a bit of politicized, that the current regime thought like maybe this thing is going to open a lot of problems on land issues and all those issues. So we feel that the government was scared of this report. It is debate or maybe it is an implementation.
What is now remaining is for the executive, led by the Attorney General as the chief legal advisor, to create the committee, the standing committee that will oversee the implementation of the compensation programs for these Kenyans in one way or the other who are affected under as per the report of the TJRC. Best person now to be asked why he's not formulating the committee, and I'm sure he'll do it before even we go on recess, is the chief legal advisor.
Tume ya TJRC ilitakiwa kuchunguza ukiukaji wa serikali wa haki za binadamu kuanzia Disemba 12 mwaka 1963 hadi Februari 28 mwaka 2008, mwafaka wa kitaifa ulipoidhinishwa kusitisha machafuko ya ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kufuatia mzozo wa matokeo ya kura za kiti cha urais. Akiwa na miaka 81, Kiplagat sasa ni Mkenya wa nne mtajika kuaga dunia kwa muda wa wiki mbili baada ya Seneta Gigi Kariuki, Waziri Joseph Nkaissery na aliyekuwa waziri mwenye usemi mkubwa Nicholas Biwott. Duncan Khaemba, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, Bethuel Kiplagat aliaga dunia mapema nyakati za alfajiri ikiwa ni saa 9 usiku wa kuamkia leo alipokuwa yuko katika hospitali ya Nairobi hapa jijini akiendelea kupokea matibabu, na tunaarifiwa kwamba mwili wake umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya chumba kile cha Lee hapa jijini Nairobi. Hebu sasa tupate baadhi ya picha katika zile siku ambazo alikuwa akiendelea na shughuli zake za kikazi hapa nchini Kenya.